Lakini kulikuwa na maswali mawili ya msingi ambayo hayo niliangalia kwa karibu sana. Samaki hupatikana kwenye maji. Wanyama hupatikana mwituni. Madini hupatikana ardhini. Je, fedha hupatikana wapi? Wamepata kama watu watatu hivi. Lakini swali la 8, tangu uanze kuweka akiba una muda gani? Swali jingine, ainisha rasilimali 4 kubwa ulizonazo. Ukiwa umejibu umejua rasilimali ni nini, ulikuwa uainishe rasilimali pale. Alafu ainisha dhima, alafu kulikuwa na matokeo. Chukua jumla ya A, toa jumla ya B. Jioni kipindi cha baadaye tutaipitia hii moja baada ya jingine na matokeo yake. Ngoja tujenge ufahamu wa jumla kwa asubuhi hii ya leo. Kwa hiyo wapendwa, kama una karatasi na biki sasa nafikiri unaweza kuchukua na kuanza. Kaa na hiyo handout yako, utakuwa ukiandika. Unapopata unaandika. Andika kule nyuma na itunze na nayo nyumbani. Nenda ukajifanyia assessment mwenyewe. Leo katika nchi ya Qatar kuna jambo linaendelea. Ni jambo gani? Kombe la dunia linaendelea. Kuna kipindi timu inafungwa, timu inaondolewa, timu inatoka. Kule kwenye kombe la dunia kuna zile assessment. Mara huyu amekimbia kilomita kadhaa, mara huyu amepiga target kadhaa, mara huyu amefanya hivi. Yote hayo, chenga, kanzu, tobo na vitu vingine vyote havifanyi timu kuendea daraja lingine isipokuwa imefunga goli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpira ni nini? Ukiwa unajua mpira hujui kufunga, unajua mpira? Haujui. Leo ukiwa umetoka nyumbani unakwenda kanisani, unakimbia, umebeba Biblia na lesoni na kitabu cha nyimbo, unakwenda kwa haraka. Ukitazamwa ni kana kwamba mtu aliyechelewa kidogo. Ikatokea mtoto mdogo akakuuliza, unaenda wapi? Ukimjibu unaenda nimechelewa shule ya Sabato, umekosea. Ukijibu naenda kufundisha lesoni, umekosea. Ukisema mimi ni mwimbaji, nimechelewa kuimba, umekosea. Mimi ni mwalimu wa lesoni, nimechelewa kwenda kufanya nini? Kufundisha lesoni. Nakimbia darasani nikafundisha lesoni. Ume long target. We ni mpiga chenga na mpiga kanzu, lakini sio mfungaji wa magoli. Kiini cha kwenda kanisani ni ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ukiulizwa ukasema naenda kwa ibada, umelenga kiini. Na ukifanya ibada, ndani ya ibada kuna utoaji wa zaka na nini. Siku moja ndugu zetu watoto wa Adamu walienda kutoa sadaka. Kaini na nani? Na Habili. Walipokuwa wanakwenda kutoa sadaka, wote wawili walimwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wote wawili walikuwa wanaenda kwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mmoja sadaka yake ilipokelewa na mwingine haikufanya namna gani? Je, unapotoa sadaka zako, unapoenda kwa ibada, huwa unakuwa na hii concern kwenye akili yako kwamba hivi sadaka yangu Mungu ameipokea? Hivi ibada yangu ya leo imepokelewa? Unajiandaa kabisa kikamilifu, au ni swala la kuchukua na kuweka kwenye kisanduku? Kumbe kuna kiini katika kila jambo. Kuna nini? Kuna kiini. Unaweza kufanya kwa asilimia nyingi, lakini zikahesabiwa kuwa ni nini? Ni bure. Zikahesabiwa kuwa ni bure. Haya, tuje duniani. Leo tumezaliwa, tunaishi katika karne ya ulimwengu wetu wa leo, dunia. Tumekuja kufanya nini? Nini kiini na gori la maisha yetu duniani? Target yetu ni nini? Ni kuzaliwa na kufa?
Ni kuishi, kula na kunywa ndio kusudi? Halo? Wapendwa, Mtume Paulo anatoa majibu katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 31. Mtumishi wa Mungu Pastor Maning'ina, naomba utusomee Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 31. Maiki? Basi ngoja. Amina, soma kwa sauti basi. Ndiyo. Ndiyo. Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno namna gani lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Wa Bwana. Kwa hiyo ikiwa kuna jambo unalifanya, ikiwa kuna maisha yako unayaishi, yakiwa hayaleti utukufu kwa Mungu, umekosea shabaha. Umekosea shabaha. Ukiwa kuna urafiki unao, ikiwa kunako unakokwenda, ikiwa kunavyo unavyoamka, ikiwa kunavyo unavyoishi, vyovyote wapendwa unavyofanya katika maisha, ikiwa kusudi lako sio kuleta utukufu kwa Mungu, umekosea shabaha ya kuishi kwako na unayatumia maisha yako bure kabisa. Lakini swali linakuja. Yesu siku moja alisema, kama maisha yetu ni kumtumikia Bwana katika maisha yetu yote kwa jumla, lakini tuko duniani, tunaweza kumtumikia Bwana kisawasawa kweli kweli? Wapendwa, inawezekana? Duniani tuko watu karibia bilioni 7, sijui takwimu vizuri, lakini nasikia bilioni 7. Kila siku watu hao huamka asubuhi. Kila siku wanapoamka asubuhi wanaenda wapi? Halo? Wanaenda, kila mtu anaenda anakoenda. Lakini kiukweli jibu kamili, wanaenda kutafuta fedha. Hela kimekuwa ndio kiini, ndio kimbilio la kila mmoja wetu leo. Kila mtu anaamka asubuhi, watu wote bilioni kadhaa wanaenda kutafuta hela kila siku duniani. Wanaenda kutafuta wapi? Tutapata majibu. Lakini hilo limekuwa ni tatizo. Je, wanaenda kumcha Mungu? Kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 24. Pastor, naomba utusomee Mathayo 6 mstari wa 24. Nikipata kwa haraka nitasoma. Nimepata. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdhalau huyu. Hamuwezi kumtumikia Mungu na nini? Kila siku mahali pote ulimwenguni tunakimbizana na hela huku na kule na kule, imekuwa ndio kana kwamba ndio kazi mama. Mimi nikasema hela ni oxygen, ni solid oxygen, ni oxygen ya pili, kana kwamba mtu bila hela hawezi kuishi. Kuna anayeishi siku moja hajatumia hela hapa? Haiwezekani. Simu yako ikiwa oni inatumia chaji, na ile chaji inayotumika kwenye simu yako ulilipia kwenye bili ya umeme. Unakotembea, unakokwenda, unavyokula, ulivyovaa, ukiamka tu asubuhi mswaki, hela. Ukienda kunywa chai, hela, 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 hela.
Wamewahi kuimba hii kitu, wamewahi kusema katika kitabu cha Zaburi sura ya 137 na ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4.
Kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni.
Ndio. Ndio.
Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu.
Ndio.
Maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni.
Ndio.
Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni?
Swali, tunawezaje kumtukuza Mungu na maisha yetu kuwa na kusudi la ibada, tufanye yote kwa utukufu wa Mungu, hali tungali katika utumwa wa fedha? Mahitaji yetu hayatoshelezi, fedha zetu hazitoshelezi mahitaji yetu. Na Yesu anasema, Mungu Baba yetu, hamuwezi kunitumikia pamoja na fedha. Acheni kutumikia fedha, mje mnitumikie mimi. Na bila fedha duniani kuishi haiwezekani. That is a puzzle. Leo niko hapa kutoa majibu ya hicho kitendawili. Si mmoja aseme amina jamani. Leo niko hapa kutoa majibu ya hicho kitendawili, kwamba tunawezaje sasa. Jambo la kwanza, ni lazima katika maisha yetu hiyo fedha tuiangalie. Ikiwa unatembea mahali, unakwenda mahali, unavyokwenda unakimbia, lakini kuna mahali wamekuambia pale kuna simba wanaua watu na hauna namna, unatakiwa upite. Ukifika hapo utapaangalia kwa nini? Kwa makini. Kama fedha ni oksijeni ya pili, unaweza ukaitumia hovyo hovyo? Haiwezekani. Chukulia wewe ni daktari na mme wako ni daktari na mke au mke wako ni daktari, mko kwenye chumba cha upasuaji, nyie ni madaktari bingwa, mnatakiwa kufanya upasuaji wa mtoto wenu wa pekee. How serious utakuwa? Eti mtakuwa serious kiasi gani? Very serious, kwamba tunafanya upasuaji wa mtoto wetu wa pekee, na ndiyo mama na baba mtaliangalia hilo swala kwa umakini. Mwambie jirani yako, iangalie fedha kwa macho yote matatu. Fedha ni kitu cha kukiangalia sana katika dunia yetu, sio kitu cha kutumia tumia tu. Leo nitasoma, nitakuwa msomaji tu, nimesema najenga hoja, baadaye tutakuwa na mjadala wa haya maswali, tutayapitia vizuri, tutaona vizuri. Lakini ikiwa utataka kujua hizi mada vizuri, nimepitia kitabu cha Mashauri juu ya Wakili, nimepitia kitabu cha Kutayarisha Njia ambacho sasa hivi kimeandikwa Nuru Safarini. Kwa hiyo nitakipitia hicho kuhusu mambo ya fedha. Mjumbe wa Mungu aliandika pia juu ya mambo ya fedha. Kitabu cha Nuru Safarini, Pastor, naomba utaelekea sura ile ya mambo ya fedha nyumbani, kama sikosei ni ukurasa wa 195. Nimeweka highlights, utakuwa unasoma humo nilimoweka. Tutaanza, tunapitia general, afu baadaye nitawaambia nini tunafanya. Kwa nini fedha inatakiwa kuangaliwa sana? Kwa nini hii hela tuiangalieje sana? Wengi tumekuwa wazembe kwenye kuiangalia hii hela. Na kwa sababu ya uzembe huo wa kuiangalia hela, tumefeli maisha. Hata hii questionnaire nilivyoitoa, nilikuwa naipitia watu walivyojaza. Nilipofika mahali fulani nilikuwa naweka max. Akapata 50 mtu mmoja, wengine wote wako chini ya 30.
Nikaahirisha kuweka marks, nikaanza tu kusahisha. Baadaye mtaona uhalali wa hicho. Sijamaliza kwa sababu nilipitia kwa umakini kidogo. Nisome kila neno kwa neno. Kwa nini fedha tuiangalie? Kwa nini? Mtu wa Mungu, mambo ya fedha nyumbani, karibu.
Bwana anapenda watu wake wawe wenye akili na uangalifu.
Ndio. Bwana anapenda watu wake wawe wenye akili na nini?
Angependa wajifunze kuzuia upotefu wa fedha katika kila jambo. Wasipoteze chochote.
Mungu anasema angelipenda tusipoteze namna gani?
Chochote.
Hivi tunalinda kweli? Tu waangalifu kweli? Tuna akili kweli? Halo? Tuna akili? Hebu muulize mwenzako, una akili sawa sawa? Mwambie tena, unaiangalia hela vizuri? Hebu kabla sijaendelea pastor kusoma, niseme kitu. Mchezo pekee unaoendelea duniani kwa karne ni wa kuwindana. Hela hazipatikani ardhini. Hela hazipatikani shambani. Hela hazipatikani kwenye madini. Wala hela hazipatikani baharini. Wala hela hazipatikani kokote kule. Hela ziko kwenye mifuko ya watu. Hela ziko kwenye mifuko ya watu. Ukiwa unaenda kutafuta hela, tunaenda kutafuta hela kwenye mfuko wa watu. Halo? Mwambie mwenzako umewindwa kiasi gani? Umewinda kiasi gani? Watu wanaendelea kuwako duniani na kuwako, lakini kila asubuhi anaenda kutafuta hela, anaenda kutafuta pesa yako ya mfukoni. Kwa lile swali mmepata majibu ya kwamba hela hupatikana kwenye mifuko ya nini? Ya watu. Unaenda kulima, ukivuna, hiyo ni ndoano ya kuchukulia hela za fulani ambaye hakulima. Umeenda Dubai, umeenda China, umeenda Dar es Salaam, umeenda wapi, umechukua bidhaa, umeileta mahali fulani, unaweka cha juu kidogo ili uchukue hela ya fulani. Hauruhusiwi kuchukua hela kwa kunyang'anya, kwa wizi au kwa kumlaghai. Unaruhusiwa kuchukua hela kwa hiari yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Waadventista wa Sabato, ikiwa tutawindwa zaidi ya tunavyowinda, tutakuwa maskini tu. Au nitumie neno terminology nyingine, kupuna. Sisi kama ni Kiswahili kizuri. Kupuna na kupunwa ni Kiswahili kizuri? Kwa mchezo ni kupunana. Unampuna naye anakupuna. Kwa mchezo ndio unaoendelea. Hakuna kuchekeana. Kila mtu lazima amuwinde mwenzake barabara. Hakuna kuchekeana. Hebu tuendelee. Kwa hiyo Mungu anasema uliangalie kwa akili na uangalifu, usiwindwe. Angalia kwa uangalifu na umakini hela iliyoingia. Ni wewe ni wakili. Wakili ni mtu anayesimama kwa niaba. Kwa hiyo unashika mali hiyo ya fedha kwa niaba ya Mungu wa mbinguni, na mwenye mali anasema uwe mwangalifu, usipoteze chochote, tena utumie akili, kwa sababu waitafutayo hela yako ni kama simba ungurumaye. Halo? Anayeitafuta hela yako ni kama simba anayeunguruma, anaitaka aichukue kwenye mifuko yako. Endelea mtu wa Mungu.
Yawapasa kujua wakati wa kujiwekea akiba na wakati wa kutumia.
Ndiyo. Ndiyo.
Isipokuwa tunajikana nafsi na kuchukua msalaba, hatuwezi kuwa wafuasi wa Kristo.
Ndiyo. Kumbe lazima tujikane nafsi.
Nitazungumza baadaye habari ya matumizi mabovu. Hatujajikana nafsi. Na niwaambie hivi, moyo hauzeeki. Nenda kwa kijana, nenda kwa mtu mzima, nenda kwa mtu wa miaka 60, 70, utakuta hisia za mapenzi ya kukaa kwenye gari zuri bado yapo. Hisia za mapenzi angeishi vizuri bado yapo. Kwa hiyo hata kesho ni siku, uwe mwenye subira. Usitumie fedha yako kabla haijakomaa. Mahali fulani nilipokuwa nafundisha nilitoa mfano wa ng'ombe, na mshukuru mkufunzi ametoa habari ya maziwa. Chukulia una ng'ombe wako. Yule ng'ombe wako hana ujauzito, hana mimba. Na jirani ana ng'ombe amezaa wiki iliyopita, anakamua maziwa. Ukalipuka ugonjwa. Ule ugonjwa dawa yake ikawa ni maziwa. Kwa hiyo maziwa yatauzwa ghali sana. Utaenda kukamua ng'ombe wako ambaye hana mimba? Haiwezekani. Itakuwa ni fursa ya yule ambaye ng'ombe wake amekutana nini? Ana maziwa. Sasa sisi leo ukiambiwa kuna kitu kinauzwa, haukupanga, haukufanya nini, maadamu hela ipo, wewe ni kwenda kuchukua, fursa imefika. Hata wazo lako halijakomaa. Mtu wa Mungu, endelea kusoma.
Tungepaswa kuona mambo yanayolazimu na kuyalipia malipo kamili kadiri tuendeleavyo.
Ndio.
Iweni waangalifu wa mambo madogo madogo.
Ndio.
Lipeni fedha mnayowiwa bila kukawia na kujua kile kilicho halali yenu wenyewe.
Ndio.
Yawapasa kuhesabu fedha ndogo ndogo zinazotumiwa tu kwa tamaa na kuongeza tamaa mbaya.
Ndio.
Na uteuzi wa chakula bure.
Ndio.
Fedha inayotumiwa kwa vyakula vitamu visivyo na faida ingeweza kutumiwa kuongeza starehe na manufaa ya maana nyumbani mwenu.
Ndio. Ndio.
Si lazima kuwa bahili, ya kupasa kuwa mwaminifu nafsini mwako na kwa ndugu zako.
Ndio.
Ubahili ni jambo lisilo la haki kwa vipaji vya Mungu. Upotevu wa mali, yaani kutapanya, ni vibaya pia. Fedha ndogo ndogo inayotoka ambayo wadhani haina maana kutaja huwa kitu kikubwa mwishowe.
Ndio.
Unaposhawishiwa kutumia fedha kwa vitu vidogo vidogo vya mapambo, ungekumbuka kujikana nafsi na kujinyima jinsi ambavyo Kristo alistahimili ili awaokoe wanadamu walioanguka dhambini.
Amina. Unapoendekeza tamaa, nimewaambiwa moyo haufanyi nini? Pia haushibi. Ni mpaka umekuwa na Kristo moyo ukashiba. Utataka, utataka, utataka. Ili fungu sikuliweka, ngoja nilisome. Mithali, kitabu cha Mhubiri sura ya 5 ule mstari wa 10. Anasema, apendaye fedha hata shiba fedha, wala apendaye wingi hata shiba nyongeza. Hayo pia ni nini? Ni ubatili. Kwa hiyo ikiwa unapenda hela, hakuna siku utashiba. Utakuwa mtumwa wa hela mpaka unakufa. Kwa hiyo wapendwa, lazima hili wanaATAPE mlioacha kazi zenu na kuja hapa kusikiliza, nami nimeacha, nimekuja hapa kuwaambieni tuangalie kwa umakini hiyo hela, matumizi yetu tuyaangalie. Nilikuwa naona watu wanaoandika mpato na matumizi kwa hapa ni 2%. Kwa niliyopitia 2% ndio wanaandika mpato na matumizi, wanatumia tu, hawajali. Nikauliza swali, kuna swali moja linasema, unaweza kuwa radhi kuweka matumizi yako ya fedha yote hadharani? Wengi wamekataa. Kwamba kila senti uliyoitumia kwenye maisha yako uiandike na uipe familia yako isome. Kwamba hii nilimpa fulani, hii nikafika hotelini nikafanya hivi, hii nikafika nikanunua karanga, niliponunua karanga nikaenda sokoni, Nilipokwenda sokoni kununua mboga nikamkuta mtu anaosha kucha, nikamwambia nioshe. Nikaenda nikaona nakuta kitenge nikanunua. Yani unaweza kuweka, ukipitia matumizi yako wewe ni mwenye akili, wewe mwenyewe unaweza kujiona, nikipitia haya matumizi ni mwenye akili mimi? Wapendwa, Mungu awasaidie kuiangalia hiyo hela kwa ukamilifu wake. Endelea Pastor. Msiwe na mtu chochote.
Anasema yawapaswa watoto wetu kufundishwa kujinyima na kuitawala tamaa.
Naomba nenda kasome msiwiwe na mtu chochote. Hapo hujasoma.
Kwa uliowekea alama.
Ndio.
Nimeshasoma yote.
Shasoma yote. Naomba nirudie kidogo.
Ngoja nipasome.
Naam.
Tungepaswa kuona mambo yanayolazimu na kuyalipia malipo kamili kadiri tuendeleavyo. Iweni waangalifu wa mambo madogo madogo, lipeni fedha mnayowiwa bila kukawia.
Hapana Pastor, naomba nisome kwangu. Na kitabu cha zamani kama kitakuwa tofauti na wewe kidogo utanani. Msiwiwe na mtu chochote. Watu wengi walio maskini ni maskini kwa sababu hutumia fedha zao mara tu wazipatapo. Nabii anasema, narudia. Watu wengi walio maskini ni maskini kwa sababu hutumia fedha zao mara tu wazipatapo. Kuna swali lilisema pesa zako zinatumika kwanza ndio unapanga bajeti au unapanga bajeti ndio ufanye matumizi? Unatumia tu, huna bajeti. Anasema ulimwengu una haki kutazamia uaminifu kabisa wa wale wanaodai kuwa ni Wakristo wa Biblia kwa kutojali kwa mtu mmoja kulipa haki yake apasavyo. Watu wetu wote wamo katika hatari ya kuhesabiwa kuwa si waaminifu. Wale wanaojidai kwa hila yoyote, kwa hali yoyote kuwa wenye utauwa, yawapasa kujivika mafundisho wanayoyakili, wala wasitoe nafasi kwa neno la Mungu kutukanwa kwa sababu ya mwenendo wao wa kutokujali. Mtume anasema msiwiwe na mtu chochote. Wengi, naam, wengi sana hawajajifunza kwamba wanaweza kupunguza gharama ya matumizi yao isizidi mapato yao. Hawajajifunza kuchukuana na hali ya mambo yalivyo. Nao hukopakopa na kulemewa na madeni, hatimaye hukata tamaa na kuvunjika moyo. Wangapi wana madeni? Tupungiane mikono. Punga chini chini. Kwa nini unakopa?
Ndio mfumo wa maisha.
Shida, kwa nini sitatuliwe na akiba? Kwa nini huweki? Nani akuwekee unaenda kukopa kwake? Na Kumbukumbu la Torati anasema mtakuwa wakopeshaji sio wakopaji. Watu wa Mungu watakuwa wakopeshaji sio wakopaji, kwa sababu wamefundishwa kujikana nafsi kama Kristo alivyojikana. Wanatumia kidogo kuliko wanachokipata. Kwa hiyo utajiri ni nini? Utajiri ni mapato mengi kuliko matumizi. Yaani ikiwa unaandika utajiri, hii ubao unayumba, mapato huku mapato huku matumizi, matumizi mapato. Hii alama huku kuwe kukubwa huku kuwe kudogo. Kwa hiyo ukiona unatumia kidogo kuliko unachokipata, wewe ni tajiri, haijalishi uko level gani. Bwana Yesu asifiwe. Umaskini pia nigeuza tu mapato yawe Dogo kuliko matumizi. Wewe uwe na bilioni, uwe na trilioni, wewe ni nani? Maskini. Siku moja nimuuliza rafiki yangu swali. Tukisema kwamba uishi miaka 100, alafu tukakuwa machagulio. Hey, miaka 90 ya shida na dhiki kuu, miaka 10 ya mwisho ya raha zote duniani. B, miaka 90 ya raha, miaka 10 ya mwisho ya shida. Utachagua ipi? Yote.
Hapo hujachagua. Sio chaguo.
90 ya raha alafu 10 ya nini? Una akili wewe. Samani, ni kwa mtazamo wangu. Mimi naona hivyo. Kwa sababu niwaambieni, shibe ya jana haina nafasi kwenye njaa ya shibe ya jana haina nafasi kwenye njaa ya leo. Afya yako ya mwaka juzi haina na haikuletei nafuu kwenye ugonjwa wa mwaka huu. Halo? Kwa hiyo angalia sana mwisho. Angalia sana. Unaweza kuwa tajiri we, uko matumizi yanazidi kipato, matumizi yanazidi kipato. Wewe unatumia mali vibaya ya Bwana, ni mzambi. Si ndio madai? Hautumii vizuri. Hauwezi kufanya kazi ya Mungu. Tuko hapa, kuna ambacho sio hela hapa. Kuna kilichokuja bure hapa? Hakuna. Hilo jambo tuliangalia wapendwa. Sio swala la kugawagawa tu. Tungeenda mbali kuzungumzia mambo ya muda, lakini muda hauwezi kututosha. Wengi namu wengi sana ulemewa na mizigo. Kwa hiyo acheni. Nabii anasema yawapasa kuona kuwa mtu hayafanyi mambo yake kwa njia itakayomuingiza katika deni. Mtu akiwa na deni yuko katika mmojawapo wa mtego wa shetani anayoitumia kuzitega roho za watu. Kusudia kutokuwa na deni hata kidogo. Jinyime vitu 1000 kuliko kuingia deni. Epukana na deni kama ungaliepukana na ugonjwa wa ndui. Epukana na deni kama ambavyo ungeliepukana na ugonjwa wa ndui. Kwa hiyo msiruhusu madeni wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya sasa, familia zetu naishije? Tunaliangaliaje hili swala na wanafamilia wenzetu? Kuna maada kutojali vitu vya lazima si uelevu. Sasa zungumzia hilo leo kwa sababu ya muda wangu. Wajibu wa wazazi kuwafundisha watoto. Pasa nisomee hapo kwa haraka sana.
Vijana wa siku hizi hudharau kujiwekea akiba na huchanganya neno hili na ubahiri na uchoyo. Lakini kujiwekea akiba hupatana na maoni ya akili nyingi na ya ukarimu.
Ndio
Hapawezi kuwapo
maono ya akili nyingi na nini?
na ukarimu.
Kwa hiyo mtu ambaye hajiwekei akiba ni mchoyo. Na uchoyo ni nini? Alafu kuna fungu katika Mithali 6, nafikiri mstari wa 6. Anasema ewe mvivu, muendee chungu ukajifunza. Yaani sisi wanadamu tukajifunza kwa chungu. Hey. Huweka akiba ila wewe hauna akiba. Ukipata hela milioni 5 ziko benki, mnakaa kikao, tuzifanyie nini? Kaeni vikao tutafute, tupate wapi? Sio akili inashughulika sana namna zikifika zinaondoka. Wewe unakuwa mfereji wa kupitisha tu. Zikija unapunwa, zikija unawindwa, zikija unawindwa. Fanya domination. Acha hela zikifika zisiondoke, zitakuwa nyingi sana. Na hilo tuwafundishe watoto wetu. Hakuna namna wakufunzi watafanya hapa tukafanikiwa kama hii formula hatutafuata. Utasikia kuna mmoja alikuwa ananipa kisa mahali fulani, nitakitengeneza kwa maana kwamba kiwe ni kisa ila ni halisi.
Mradi ukatokea. Mradi umetokea. Akaenda kukopa pesa kwenda kufanya ule mradi. Baadaye tutaona hayo vizuri. Ameenda kukopa pesa kwa mradi ule ukaanza kusumbua. Hela za watu marejesho, mradi umesumbua, hazirudi tena na ulishaziweka. Na akiba ya kule sikiu hauna. Kwa hiyo wapendwa, moyo hauzeeki, msiwe na haraka, muwe watulivu, muwe na akili, muhesabu taratibu kwenye matumizi yenu. Kama jambo limekuja gume gume usoni kwako, ni nyumba ya milioni 50 inauzwa milioni 10 na wewe una 15 ndani, haikuwa bajeti yako, achana nayo, msubirie aliyekuwa anatafuta nyumba. Lenga shabaha yako. Mtu wa Mungu, inatosha kuwaongoza hapo. Mashauri mema kwa waume na juu ya mambo ya fedha. Mashauri mema
Naam.
kwa waume. Mwishoni kabisa.
Mashauri mema yawapasa wote kujifunza kuandika hesabu za fedha.
Ndio. Ndio.
Wengine huidharau kazi hii na kuhesabu kama haina maana,
Yaani wapo Wasabato hawaandiki mapato na matumizi ya familia zao.
lakini kufanya hivi ni kosa.
Ni dhambi tena.
Gharama zote zingeelezwa kwa usahihi.
Zote. Ndio?
Pengine leo ungeweza kuwa na akiba ya mali ya kutumia kwa hatari au matukio ya ghafla na kusaidia kazi ya Mungu ikiwa ungetumia fedha kiasi ikupasavyo.
Ndio.
Kila juma sehemu ya mshahara wako ingewekwa akiba, na kwa hali iwayo yote isiguswe isipokuwa kama itabidi kwa sababu ya kuumia au kumrudishia mtoaji kwa njia ya sadaka kwa Mungu.
Ndio. Ndio. Sasa wapendwa, hebu hii tunyoshe mikono kwa uaminifu. Wangapi wanaandika mapato na matumizi? Pastor, unaweza kutazama. So where are we going? Ni kazi inaonekana. Kaeni kikao, mme na mke, wekeni kwamba wiki ijayo mke wangu, mme wangu, tutakuwa na kikao cha kualoketi hela za mwaka 2023. Mnaandika ajenda na mambo mtakayofanya na vyanzo vyenu vya pesa. Mnaandika mtakayokubaliana. Mkiandika kwa usahihi pale chini wote mna saini, mnaweka kwenye faili la familia la mwelekeo wa fedha. Alafu kila baada ya mwezi mnapitia, tunatembea njiani tulipotengeneza njia au tumeacha barabara tuko porini. Fanyeni hivyo. Hapa nataka niwaambie hela ni chanzo cha umaskini. Sikilizeni. Fedha, mimi nimeandika pia kitabu kinatoka sio muda. Moja ya vyanzo vya umaskini ni hela yenyewe. Chukulia mtu anaishi mahali fulani hivi, chumba 20,000 au 50,000. Alafu ana chumba kimoja pale, yuko kawaida, anatembea kwa miguu, anakwenda, anarudi, anakwenda. Akapata kazi ghafla, mshahara milioni 1. Sasa sikiliza. Ile milioni 1 inaweza ku up value, ina up value is mathematics. Inaweza ku up value kipato au ika up value matumizi. Ile pesa. Sasa ile pesa inapo up value kipato, ulikuwa unaingiza 50,000 kwa mwezi na unaishi. Sasa unaingiza milioni 1, unaingiza milioni. Kwa hiyo matumizi ya hii milioni yanaweza kuongeza, kwa sababu kama ulikuwa unaishi unapata 50,000, of course inaweza kuwa labda matumizi pia ni 50. Ulikuwa unapata chote, unatumia chote, kwa sababu upo kwenye dependence level, unapewa na wazazi maybe. Unaingia hatua ya pili ya kupata kipato mwenyewe na ya tatu. Sasa unaacha kutumia 50,000, unahama, unaenda unahama ulipokuwa unaishi, unasema haya sio maisha, unaenda kuishi nyumba nzuri ya 200,000 kwa mwezi. Unanunua sofa, unanunua screen, unanunua fridge, unanunua ya carpet nzuri, unakaa pale na vitu, unapaka na rangi na unabadilisha maisha.
Unachokifanya unatengeneza formula ya uhalifu.
Si ndio?
Kwa sababu kinachofanyika pale, unakuza status yako kwenye jamii, unaikuza. Huwezi kutembea kwa boda sasa. Huwezi kutembea kwa miguu, utatembea kwa boda au kwa taksi. Unakuza status yako kanisani, unakuza mavazi yako, maduka ya kununua. Unapoikuza ile status yako, you have to pay for it. Huwezi ukasalimiwa shikamoo afu ikawa ya bure. Kwa hiyo sasa umeongeza matumizi ya kulipia luku, umeongeza matumizi ya kutembea na umeongeza bili ya nani. Baadaye unaendelea na hiyo hela. Matumizi yake yanakuwa, unasema nijenge, nipata uwanja, unajenga nyumba, unaoa mke. Income yako ni ile ile. Unaoa, unafunga harusi, unaanza maisha. Mnazaa mtoto wa kwanza, mnanunua shamba fulani, kama mnadimba dimba hivi. Nimesema kwenye swali, una miaka mingapi na utajiri wako ni kiasi gani? Gawanya kwa miaka, gawanya kwa siku 360 ili uone kwa siku ulikuwa unaingiza kipato kiasi gani. Watu hamjafanya. Hamjui hesabu. Mlikuwa na simu mngetumia calculator. Tutajadili vizuri baadaye. Lakini unapofanya hivyo, ile hela inakwenda, watoto wanakuwa, kipato chako ni milioni 1, ukakopa ukanunua gari, umekopa umejenga nyumba, unakopa. Huwezi kuvumilia kutunza mwenyewe ili ujenge nyumba, eti unasubiri watu waliokusanyia wakupe waweze kuwalipa kidogo kidogo uje umalize. Which kind of formula is that? Kwa nini hata eti mchezo wa kucheza tuko watano, leo mnanipa mimi, kesho mnampa huyu. Huo ni kuonyesha udhaifu kwamba wewe mwenyewe huwezi kuweka. Weka mwenyewe. Discipline yourself. Sasa unakwenda, mtoto ameshaanza darasa la kwanza, mwingine ameanza, kipato chako ni kile. Baadaye hii milioni baadaye naeleza kwa haraka haraka, baadaye nitaeleza vizuri, inakuwa sawa na milioni matumizi ya lazima. Matumizi ya lazima. Kwa hiyo unafika hatua milioni yako imetengeneza matumizi ya lazima. Na kama imetengeneza matumizi ya lazima, tafsiri yake ni nini? Ulikuwa unachimba shimo, unatupa nyuma. Unachimba shimo, unatupa nyuma. Mbele huwezi kwenda, nyuma kuna mlima huwezi kwenda. Utabaki hapo hapo, unakauka, unakufa na umaskini wako. Tumieni fedha kuongeza vyanzo vya fedha. Kwa hiyo hitaji letu ni chanzo cha hela, kwa sababu hela ni kitu cha kukiangalia sana. Ukiipata hela, iallocate ikalete hela nyingine. Hello? Nenda kanunue rasilimali. Nyumba ya kuishi sio rasilimali. Gari ya kutembelea sio rasilimali. Rasilimali ni ile kitu inayoingiza hela kwenye mifuko yako, inayoleta hela. Hello? Wangapi wakifukuzwa kazi hapa, uwekezaji wao unamudu maisha yao? Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, mimi ninawashukuru kwa kunisikiliza. Ninaacha swali la changamoto la matumizi ya akili. Swali letu la changamoto kutoka katika kitabu cha Luka 16. Mtumishi wa Mungu, pata, soma kwa haraka. Tuna mtu hapo aliyetumia akili kwa matumizi yake, kwa position yake. Tutaeleza baadaye namna ya kutengeneza vision na mission na vitu kama hivyo. Anasema tena, aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Yule wakili akamwambia, huyo alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamuita akamwambia, ni habari gani hii ninayoisikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya. Najua nitakalotenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Akawaita wadeni wa bwana wake kila mmoja, akamwambia wa kwanza, wawiwani na bwana wangu? Akasema, vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, toa hati yako, keti upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, wewe wawiwani? Akasema, makanda 100 ya ngano. Akamwambia, toa hati yako, andika 80. Yule bwana na akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Nami nawaambia, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Aliye mwaminifu katika lilo dogo huwa mwaminifu katika lilo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lilo dogo huwa dhalimu katika lilo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Tutajadili baadaye, nitaombeni majibu. Huyu bwana alitumia akili. Tuna position kwenye maisha, hatuzitumii kwa akili. Kabla hujaweka vision na mission, tumezieleza. Understand your position first. Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza, na tutaendelea na hizi maada baadaye. Kwa hiyo kaa na karatasi yako ichambue vizuri, tutakuwa tukijibizana, na hapo ndipo nitakaposema mengi, na ndipo ubao wangu nitautumia vizuri. Tuko pamoja wapendwa? Tutaona namna ya kuweka vision, tunaona namna ya kuweka mission, tutaona namna ya kuunderstand position ulionayo na kuset rules and regulations za familia yako. Lazima utengeneze sera ya fedha ya kwako ya familia. Wote tusimame wapendwa, tunapomaliza somo letu la financial discipline and intelligence, nidhamu ya fedha na akili. Wapendwa, acheni kugawa hela ovyo. Acheni kufanyaje? Kama ulezi ni punje ndogo, unaweza kuweka ukaweka ukajaza gunia. Kwa nini hela noti 10,000 kubwa usijaze debe moja au gunia? Kwa nini? Mimi nimewahi kujipa kazi ya kujaza bahasha ya 200. Nilijaza. Jipe kazi hiyo takatifu, ila usiwe bahili ukaacha mambo ya muhimu ya familia. Ubahili sio injili. Relationship between parents and children ni utajiri wa juu kuliko chochote unachoweza kukusanya pale nyumbani. Basi tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tumekosa akili kwa muda mrefu, ulizotupatia hatujatumia. Leo tunaamua na kuadhimia na kukuomba utupatie akili za matumizi mazuri kabisa kuhusu mambo ya fedha, ili tuwe huru, tuwe radhi kukutumikia wewe.